Hello, habari. Leo naomba tukumbushane kidogo. Tuanze kwa kusema kwamba kila mtu kiukweli anahitaji kupendwa. Kila mtu anahitaji kuwa cared, kuangaliwa, kuthaminiwa na kila kitu. Lakini nikuulize swali. Vipi kama visipotokea kwako? Unaona kwamba huthaminiwi, unaona kwamba hupendwi, unaona kwamba watu hawajali kuhusiana na wewe. Kuna namna fulani utajisikia ambao ni vibaya. Lakini leo nataka nikupe ujumbe ambao ni mzuri, utakusaidia wewe kuweza kuwa na amani katika kila kile kitu ambacho utakuwa unakifanya. Huwezi ukaona thamani kwa mtu mwingine kama wewe hujajithamini. Na huwezi kuona upendo kwa wengine kama wewe ndani yako huna upendo. Upendo wa kweli unaanza ndani yako wewe, pale ambapo utajipa muda wako binafsi wa kuweza kujijua, kujitathmini, kujielewa na kujua Mungu aliyekufanya wewe kuwepo kwenye dunia, yeye ndo anayekupenda zaidi kuliko watu wote. Ukahusiana na yeye, ukaelewa thamani yako, ukajua upekee wako, ndipo utakapoweza kuona upendo wa watu wengine kuja kwako. Utaweza kuexperience. Lakini kama ikitokea pia hao watu hawajali kuhusiana na wewe, ila ndani yako utakuwa na amani, kwa sababu utakuwa unaishi wewe kama wewe, kwa sababu rafiki yako wa kwanza atakuwa ni wewe mwenyewe, partner wako wa kwanza atakuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa na uwezo pia wa kuweza kutoa mambo mazuri kutoka kwako kwenda kwa wengine. Kama Biblia pia inatuambia kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa maana nafsi yako wewe ukiipenda ndipo utakuwa na uwezo pia wa kuweza kuona watu wengine, utakuwa na uwezo wa kuwapenda pia watu wengine. Lakini kama wewe hujipendi, inamaanisha ni uongo, hutaweza kupenda watu wengine. Kwa kuwa Mungu wetu ni pendo, yeye ndo ambaye anatupa thamani, yeye ndo anatupa sababu ya sisi kuishi kwenye hii dunia. Tunapaswa kuweza kuexperience makuu ya Mungu katika maisha yetu, ili sisi pia tuweze kuyatoa yale kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, ili dunia iweze kuwa sehemu ya amani na sehemu ya upendo. Mungu anatupenda sana, hapendi kuona tukiangamia, hapendi kuona tukipitia magumu, kwa sababu ametuambia pia duniani kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yeye ameushinda ulimwengu ili sisi tuweze kuishi katika yeye. Kwa tukiishi katika yeye, ndipo sasa vitu vingine vyote vitatufuata. Hakutakuwa na hukumu ya adhabu juu yetu. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus, kama Warumi 8:1 inavyosema. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa kama sisi tutakuwa ndani yake yeye na yeye ndani yetu sisi, kwa hiyo sisi tunaishi kwa yeye. Tunayotamka si sisi ambao tutakuwa tumesema, ila ni yeye ndo ambaye atakuwa amesema kupitia kwetu. Kwa hiyo watu watamjua Mungu kupita kwenye maisha yetu. Maisha yetu yatakuwa baraka kwa watu wengine. Hata kama watu wengine wakituharass, hata kama watu wengine wakituona sisi hatufai, lakini ndani yetu tuna ushuhuda mkubwa kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi tumependwa na Mungu, na hakuna kitu chochote ambacho hakiwezekani katika yeye Mungu, kwa sababu yeye ndio ambaye anakuwa anatutia nguvu. Tumika katika ule upekee wako, ishi ile thamani yako, ili Mungu aweze kutukuka kupitia kwenye maisha yako. Amekupa hayo maisha ili uweze kuwa nuru kwa watu wengine, na yeye akiwa ndani yako, basi wewe ni nuru ya ulimwengu. Yes. Barikiwa sana and be blessed. Kumbuka, usitetereshwe na vitu mbalimbali, usitetereshwe na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye maisha yako. Watu wanaona wanakuchukia, hawakuthamini, unaona kama hawakupendi. Jua kwamba Mungu ni pendo na yeye amekupenda wewe, na wewe una wajibu wa kutoa upendo kwa watu wengine, kwa sababu umejazwa ndani yako vitaflow vitu na wengine wata experience upendo wa Mungu kupitia kwenye maisha yako. Barikiwa sana and be blessed. Asante sana kwa kunipa muda wako. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kwa heri kwa siku ya leo.